Huenda ukawa umekutana na picha za msichana huyu akiwa amevaa sare za wahudumu wa ndege. Anaitwa Betty na inadaiwa kuwa pengine akawa mmoja wa wahanga takriban 70 waliokufa kutokana na kushinda na njaa baada ya kushawishiwa na mchungaji aitwaye Paul Mackenzie anayeshikiliwa na polisi nchini Kenya. Marafiki na watu wanaomfahamu Betty bado wapo kwenye mshangao mkubwa, wakijiuliza kama yeye pia ni miongoni mwa watu walioshawishiwa na kanisa la Mackenzie. Wana wasiwasi kuwa huenda akawa ni mhanga kutokana na tabia aliyoionyesha wiki kadhaa nyuma. Kinachosikitisha zaidi ni kuwa mwanaye wa kiume Jason, aliyekuwa akisali kwenye kanisa hilo liitwalo Good News International, alilazimishwa kufunga wakati Betty akiwa Qatar na mtoto huyo kufa. Jason alikuwa akiishi na babu na bibi yake wakati huo. Kwa mujibu wa makala ya Ghetto Radio ya Kenya, Betty alipopewa taarifa ya kifo cha mwanaye akiwa kazini huko Qatar, inaaminika alirudi kwenye mazishi ya mwanaye na hadi sasa hajulikani aliko. Kinachowashtua zaidi watu ni kuwa alifuta posti zake zote kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii, akauza mali zake zote na kukata tiketi ya one way kwenda Malindi. Kwa mujibu wa makala ya Ghetto Radio, April 4 mwaka huu, Betty alimtumia ujumbe wa WhatsApp rafiki yake aitwaye Anna kuwa alitaka kumuona haraka iwezekanavyo. Wakaja kukutana April 9, wakapata chakula kwenye hoteli ya Kiitaliano karibu na supermarket ya Naivas. Walipokutana, rafiki huyo anasema alibaini kuwa Betty hakuwa kawaida kama alivyomzoea. Hakuwa sawa na hata nilimwambia kuwa kuna kitu cha tofauti kwako, amesema Anna. Anasema baba yake Betty alifika, walizungumza na kisha walimsindikiza Anna ili akapande basi kurejea Mombasa. Hatukuwa na muda wa kuongea alichokuwa ameniitia Malindi sababu baba yake aliungana nasi. Tulikaa kwa muda kisha tuliondoka. Walinishusha kwenye kituo cha mafuta ambako nilichukua basi kurudi Mombasa. Alikuwa ameniletea zawadi, anasema Anna. Beatrice Agenta Charles, Betty na Anna walikuwa marafiki wa karibu tangu walipokuwa wadogo. Betty ni kama dada yangu, ni rafiki yangu wa tangu utotoni, anasema Anna. Betty siku zote alikuwa anapenda kuwa mhudumu wa ndege na akiwa Qatar alikuwa akiishi ndoto yake. Anna anakiri kuwa Betty aliipenda sana kazi yake. Alipofika Mombasa, Anna alijaribu kumpigia simu Betty kumjulisha kuwa amefika salama. Kabla hajapiga simu, aligundua kuwa kwenye zile zawadi alizompa alikuwa ameweka mkufu wenye jina la mtoto wake Jason. Hakuwa anauvua mkufu huo kwa vyovyote vile, ulikuwa shingoni mwake. Nilimpigia simu kumwambia kuwa ameuacha mkufu huo kwangu, kisha akasema nikae nao ni wangu. Anna akamwahidi Betty kuwa atautunza mkufu huo hadi watakapokutana tena. Jason, mtoto wa Betty aliyekuwa na miaka 8, alikufa kwenye tarehe za Machi 20 hivi mwaka huu. Inaaminika kuwa alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupatikana kwenye msitu walikozikwa wahanga wa kanisa la Mackenzie. Jason hakuwahi kwenda shule kamwe kutokana na imani ya wazazi wa Betty. Betty hakuweza kumsomesha mwanaye Doha kwa kuwa ilikuwa ni ghali na hivyo akawaachia wazazi wake wakae naye. Betty na dada yake Constance Chao kama watoto wakubwa wa familia yao walienda shule, lakini mdogo wao wa mwisho Michael aliacha shule akiwa darasa la 4. Michael naye hajulikani alipo. Jumatatu ya Aprili 10, Anna alijaribu kumtafuta Betty kwenye simu lakini hakufanikiwa. Kisha alimpigia simu baba yake ambaye alisema Betty ameondoka na mama yake na ameiacha simu nyumbani. Anna anasema sio kawaida kwa Betty kutopokea simu yake, kwa hiyo alipata wasiwasi. Jumatano Aprili 12, simu zote za Betty na ya baba yake zilikuwa hazipatikani, lakini Alhamisi zikapatikana, lakini baba yake Betty alimjibu Anna kwa ukali. Anna, ngoja kidogo, Betty atakupigia, baba yake alimjibu. Hata hivyo Betty hakupiga kama ilivyotarajiwa. Ijumaa ya tarehe 14 kuna mtu alimuona baba yake Betty akienda kwenye feri, akamjulisha Anna, na Anna akaamua kumuuliza kuhusu Betty, mtoto wake Betty na mtoto wake Michael. Baba huyo alijibu kuwa wako salama huko Malindi.
Na kuhusu Betty alidai kuwa amesharudi Doha tangu Jumanne. Alipouliza kwa nini simu haikuwa ikipatikana, baba huyu alisema huenda alikuwa ameizima simu. Ile Jumanne ukipiga simu nikakwambia ameenda town na mama yake, kumbe ndo alikuwa anarudi Doha. Betty alirudi Doha on Tuesday. Simu nafikiri alibeba, labda imezima, babake Betty alijibu. Akishtushwa na babake Betty kubadilisha maelezo, aliamua kumtafuta Abbas ambaye ni mume wa dada yake Betty. Kwa msaada wa marafiki, Anna alithibitisha kuwa Betty hakuwa amerejea kazini Doha, Qatar, alikokuwa anafanya kazi kwenye shirika la ndege. Cha kushangaza, dada yake Betty anaishi Umoja, Nairobi, Constance Chao, naye alimwandikia barua mumewe Abbas na kumweleza kuwa hatorudi. Mume wake anasema Constance alimwandikia barua naye akaondoka na mtoto wao wa kike aitwaye Yemi kuelekea Malindi. Rafiki yake akaja kumwambia kuwa mkewe alikuwa akielekea kukutana na Yesu April 8. Barua hiyo ambayo Ghetto Radio Digital ameipata ilisomeka hivi: Halo Abbas, nisamehe kwa kuondoka, lakini labda huu ndio ulikuwa mwisho wetu. Asante kwa yote uliyoyafanya kwetu wakati tulipokuwa pamoja. Jitunze, naamini tutakutana tena siku moja. Nina hisia nyingi nikiandika barua hii, lakini fahamu kuwa nilikupenda kwa kila kitu changu. Ni ngumu sana kwangu, lakini inabidi niende. Samahani. Asante kwa kumbukumbu nzuri na maumivu tuliyopitia tulipokuwa pamoja, mipango tuliyokuwa nayo kwa ajili yetu. Natamani ningekutana na familia yako, lakini asante, ni mipango ya Mungu. Uwe na maisha mazuri na siku zote fahamu kuwa tutakuwa tukikuangalia toka juu. Unajua kuwa sote siku moja tutakuwa historia. Kwa heri. Abasi Alade alikuwa amepanga kukutana na baba mkwe wake ili amsaidie kumtafuta mkewe ambaye naye alikuwa ameenda Malindi. Inadaiwa kuwa wazazi wa Betty walijiunga na kanisa hilo kitambo kidogo na huenda walikuwa na wadhifa fulani kwenye kanisa hilo. Walikuwa wakifuata mafundisho ya kanisa hilo, na ndugu zake Betty pamoja na mwanaye Jason walikuwa wameacha shule ili kutumikia kanisa hilo. Mwili wa Jason aliyekufa kwa kufunga kula upo mochwari ya Malindi, wakati mama yake Betty akiendelea kutafutwa. Miongoni mwa miili iliyofukuliwa Jumatatu hii kwenye msitu wa Shakahola huko Malindi, Betty na familia yake sio miongoni mwao, hali ambayo imeongeza wasiwasi kuwa huenda anaweza akawa hai ama yumo kwenye kaburi ambalo halijafukuliwa bado. Familia na marafiki wanadhani kuwa hiyo ni dalili kuwa huenda akawa bado yupo hai. Walipoenda nyumbani kwao hakuna mtu aliyekuwepo muda huo, lakini maua yalikuwa yamemwagiliwa ikiwa ni ishara kuwa huenda kukawepo mtu. Pia mbwa anayeishi pale alikuwa hai na yupo sawa, ikimaanisha kuwa kuna mtu anampa chakula. Kwa hiyo hiyo ndo story kubwa kwa sasa. Watu wanajiuliza, je, Betty ni miongoni mwa wale waliofukiwa katika makaburi yanayofukuliwa huko Kenya? Lakini story yote hii umegundua kwamba familia yao yote, wazazi wake nao walikuwa wanasali katika hili kanisa, na hivyo wamewaingiza familia nzima katika janga hili. Na kama ambavyo umekuwa ukifuatilia hizi story ni kwamba kuna makaburi ambayo kwa mfano juzi tuliona kuna kaburi ambalo walikuwa wamezikwa watoto watatu na wazazi wao. Familia ya kina Betty walikuwa familia ya watoto watatu, Constance, Betty na Michael na wazazi wao, alafu pia na mtoto wa Constance ambaye ni Yemi Alade, anaitwa Yemi Alade kwa sababu babake anaitwa Abasi Alade na mtoto wao akamuita Yemi, kafanana na jina la msanii wa Nigeria. Sasa bado hawajapatikana na hawajulikani walipo mpaka sasa. Kwa hiyo bila shaka taarifa hizi tutazijua tu iwapo Betty na familia yake ni miongoni mwa wale waliokufa.